Leo tumekuja maeneo ya Mbande huku, maeneo ya Mipeko kama watu wanapajua huku. Nimekuja kwa ajili ya dada yangu, ana nyumba yake hii anaiuza. Ni dada yule ambaye yuko Oman. Ameniambia mdogo wangu, nataka niuze nyumba yangu kutokana na changamoto zangu za familia. Huku sehemu jamani, Mipeko kumetulia, lakini nyumba kama unaiona iko kwenye barabara kubwa. Barabara kubwa hii hapa, hii ni barabara kubwa hii unavyoiona, barabara kubwa yote hii ndio inaenda mpaka Mbande, na huku ni Mipeko. Kuna maana hii barabara kubwa ndio unakutana na hii nyumba kama unaona hii nyumba, lakini pia kuna nguzo hapa pembeni. Ni hii nyumba ya vyumba vinne na vyumba vinne, lakini pia nyumba hii ina master tatu, na maana vyumba vitatu master, kuna toilet public, kuna jiko na kuna dining kwenye hii nyumba hii. Nitaingia ndani kuonesha kila sehemu ya nyumba hii jinsi ilivyo. Ukiingia hapa unakutana hapa ndo mbele kwenye hii nyumba, mbele hapa baraza la mbele kabisa, lakini kama nakuonesha hapa baraza la mbele, lakini kama unaona ni baraza kubwa, lakini nguzo zake pia ni imara nzuri kabisa, unaziona hizi. Nitawatembeza kote, lakini ukiingia hapa unakutana na sebule. Sebule hii ni sebule moja kubwa sana, kama mnaiona ni sebule moja kubwa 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 kweli kweli. Mnaiona hapa, najaribu kuonesha kwa huku ili muweze kuiona. Ni sebule kubwa. Mimi niko hapa, niko kwa mlangoni, lakini sebule moja kubwa kubwa sana. Mnaiona hii yote hii ni sebule hii. Lakini pia ukiingia hapa sebuleni, ukiingia tu hapa unakutana na corridor, ambayo hii ni corridor, ambayo corridor hii upande wa kulia huku unakutana na chumba hiki. Ni chumba ambacho ni master, lakini hapa unakutana na dining. Kwa ina maana hii ni sehemu ya kula. Unakutana na dining, lakini hapa unakutana na jiko, ambapo hii kujiko ndo inakutoa mpaka kwenye uani kule, yani nyuma nani baraza la nyuma kule ndo unatoka moja kwa moja. Lakini pia kwenye hii corridor unavyoona, ukienda upande huu unakutana na chumba kimoja, lakini ukitoka ukienda upande huu unakutana tena na vyumba ambavyo viwili master. Tunaanza na chumba hiki ambacho kipo mkono wa kulia ukiingia sebuleni. Hiki ni chumba kikubwa ambacho unavyokiona hapa ni chumba na master. Kama unakiona hapa ni chumba na master. Unakiona vizuri tu, mafundi mashallah wamejenga vizuri. Lakini kama unaona hapa, ukiingia tu hapa kuna sehemu ambayo ameweka kwa ajili ya kuweka makabati, lakini pia kuweka ma dressing table nini kila kitu. Lakini hapa ukiingia kwenye hiki chumba unakutana na master hii hapa. Kwa maana hiki chumba ni master, lakini hapa pia ni masuala ya dressing table, makabati nini kila kitu, kupanga panga vitu kwa unaweka hapa. Huku unaweka vitanda, unaweka na kila kitu chako. Na kuja ukitoka hapa na kutembeza hapa kwa sebleni. Hapa koridoni. Na kupitisha koridoni, kija moja kwa moja unakutana na korido nyingine, ambapo korido hii inakuonesha mpaka kule public toilet. Kule kuna choo cha watu wote. Umeona? Alafu kwa huku pembeni pia kuna chumba. Na maana kwenye hii korido ukija hapa kuna choo cha wote, lakini hapa pia kuna mlango. Mlango huu unaenda jikoni. Kama unaona hapa jikoni, alafu pia kuna mlango ule kule mwingine unaenda kwenye dining. Alafu pia kuna mlango mwingine ule pale unaenda sebleni. Kuna maana hapo hapo kuna mlango tena mwingine kama unauona huu hapa ambao unatoka kwenye baraza la nyuma. Kama unaona kuna public toilet, lakini kuachana public toilet pia kuna chumba ambacho hiki hapa. Hiki ni single, chumba single. Nakiona hiki kimetulia vizuri. Nitawatembeza pia kwa nyuma kuonesha msingi wa nyumba jinsi gani ulivyokuwa imara. Lakini kuacha hivyo, kuna ukija kwenye hii corridor ukirudi huku unakutana na corridor nyingine ambapo corridor hii imekuja kutenganisha vyumba viwili ambavyo ni master. Kuna chumba hiki upande wa kushoto, lakini pia kuna chumba hiki upande wa nini wa kulia. Ukiingia chumba hiki kama unakiona hiki hapa, ambacho hiki chumba pia ambacho nini nacho ni master. Kama unakiona hapa ni master, ni chumba kizuri. Nakiona hiki nacho ni master hiki. Lakini pia kutoka hapa unakuja na chumba kingine hiki hapa ambacho na hiki chumba pia nacho ni master. Kama unakiona hapa. Ukiona hiki hapa. Na huku uzuri wake bajaji zinafika mpaka huku. Ina maana huna haja ya kupanda bajaji. Unaona bajaji zile kule, zile unaziona. Bajaji zinafika mpaka huku. Ukifika pale Mbande tu unapanda bajaji inakuleta mpaka huku.
Kwa hiyo nimejaribu kukutembeza mradi uone. Narudi sasa kwenye corridor ile ambayo unaingia sebleni. Hapa nilionyesha ni dining. Kama unaona hapa ni dining. Kwa hiyo ukitoka sebleni unakuja moja kwa moja unakutana na dining. Dining hii hapa upande wa kushoto unakutana na mlango. Mlango huu unakutoa unakupeleka mpaka wapi? Jikoni. Kwa hiyo ukiingia hapa jikoni, ukitoka hapa jikoni unakuja unaingia tena hapa wapi? Hapa kwenye baraza la nyuma. Kama unaona baraza la nyuma jinsi lilivyo hili hapa. Na haya maeneo haya yote yamekaa maeneo mazuri sana. Unaona kuna upepo wa hali ya juu huku, kuna hali ya hewa ya hali ya juu, watu wanajenga, wana viwanja vyao huku. Kama unaona kule mbele tena kuna sehemu nyingine watu washaanza kujenga, jirani yake huyu hapo mama majenga. Lakini uzuri wake mwenye hii nyumba alikuwa ameshaanza kuchimba shimo la choo lile pale, lakini bado hajaanza kufanyaje kulijengea. Kwa hiyo nitashuka kila sehemu kuonesha jinsi gani nyumba hii ifanyaje ilivyo. Ngoja niwazungushe kwa nyuma nioneshe ubora wa msingi wa hii nyumba na jinsi gani ilivyojengwa, lakini pia ukubwa wake wa hii nyumba jinsi gani muweze kuiona kwa nje jinsi ilivyo. Huku natoka nje, hapa ni sebuleni, natoka nje, lakini nitawazungusha kila upande wa hii nyumba kuonesha jinsi ilivyo. Ukiangalia kwa upande wake kuna mtu mwingine pia ameanza ujenzi kwa upande huu huku. Hii nyumba bwana, mpaka yake ni kuanzia hapa unapopaona hapa kwenye hii nguzo hii hapa mpaka pale unaona tena mwingine pale kwenye ile nguzo pale nyingine, mpaka yake hii nyumba. Lakini pia ukitoka kwenye hii nyumba unakuja huku nyuma, nataka nikuzungushe kwa nyuma upaone kote huku kote kwa huyu mama na kuonesha jinsi gani msingi jinsi ulivyonyanyuka huyu mama. Hili shimo sio la huyu mama, hili shimo ni la jirani yake huyu mama ambaye anajenga hapa. Nataka niwaoneshe jinsi gani nyumba ilivyo. Huku ni kwa nyuma kama unavyoona. Hizi ndo zile master mbili ambazo ziko pale. Kuonesha uweze kuiona, naweza kuiona jinsi ilivyo hii nyumba. Umeona nyumba jinsi ilivyo. Huku ni kwa nyuma ambacho ni baraza la uani, na hii ndio ile master ambayo imekaa moja peke yake tu master. Lakini pia ni hili ndio lile shimo ambalo mama yetu alichimba, lakini bado hakulijengea. Kwa hiyo yote ambaye atafanikiwa kununua nyumba hii, basi atakuwa na uwezo wa kwenda kujengea shimo lake na kuweka madirisha na kufunga juu paa, lakini pia anaendelea kuendelea kuishi. Lakini kama unaona huku ni nyumba, angalia msingi ulivyonyanyuka. Huku ni nyuma kabisa, nyuma ni baraza la nyuma ambao unatoka nyuma. Najaribu kuonesha sehemu jinsi ilivyo, zunguka kote hivi uweze kuiona kwa vizuri na kwa uzuri zaidi. Uzuri wake nyumba jamani, iko barabarani, yani ni nyumba ambayo iko barabarani, alafu umeme huko hapo hapo, yani mbele ya nyumba kuna nguzo ya umeme. Kwa hata kutaka kuvuta umeme inakuwa rahisi sana umeme kufika mahali ambapo wewe hupo. Kwa mnaona naizungusha, nimeizunguka nyumba nzima bali tu muweze kuiona. Mazingira ya nyumba ndo kama hivyo mnavyoiona. Mafundi mashallah wamejitahidi, wamejenga nyumba nzuri. Kwa hapa inachotakiwa wewe tu ukija hapo unaweka bati lako, unapiga plasta, unaweka madirisha, unaweka milango, unahamia, unatengeneza na shimo la choo, unahamia. Uzuri wake hii nyumba ina kila kitu, ina hati na kila kitu nyumba hii. Kwa hiyo mwenyewe kanambia Fabi, hebu jaribu kuniuzia, nina changamoto. Ni mtu ambaye yuko Oman, anafanya zake kazi, lakini pata na changamoto nyingi sana, na yeye mwenyewe amerudi Tanzania kwa sababu anaumwa. Kwa hiyo ameamua kurudi Tanzania bali tu aweze kuuza kimfaacho kitu ni chake. Kwa maana bora niuze nyumba yangu bali niweze kujitibia, hali yangu iwe nzuri kidogo. Kwa hiyo kama mnaona nyumba hii ndo hii hapa, iko sokoni jamani. Nyumba hii haina udalali, nyumba hii bei inayokutajia ndo bei ambayo inauzika. Lakini pia unaweza kumtafuta mwenyewe ukamuomba, bwana Fabi, mimi na hii nyumba ni milioni 12 mwenyewe anaiuza. Kwa hiyo unaweza kumtafuta mwenyewe ukaniambia, Fabi bwana, mimi naomba namba. Pia anaweza mkafanya maongezi akakupunguzia. Lakini bei ambayo ameniambia Fabi itangaze nyumba ni milioni 12. Kwa hiyo yote ambaye ataona bwana, mimi nyumba hii imenipendeza, nataka niichukue, njoo chukua nyumba hii. Ni nyumba nzuri, kwanza iko kwenye barabara nzuri, lakini pia ni maeneo ni mazuri, watu wamejenga maeneo haya, lakini pia iko barabarani kabisa. Kwa ina maana wewe hata mbeleni huko unaweza ukafanya vitu vingi vizuri.